Tunapozungumzia taasisi za kishetani zinatenda kazi katika ulimwengu wa mwili na ni taasisi zinazotenda kimwili. Lakini chanzo chake ama muasisi wake ni shetani. Hizi taasisi za kishetani ni taasisi za kisiri ambazo kwenye muonekano wa kimwili zinaonekana kama ni jambo lingine la kibinadamu, inaonekana kama ni community fulani ama jumuiya fulani ambayo lengo lake ni kusaidia, ni kuwezesha, ni kutoa misaada kwenye maafa mbalimbali, lakini ndani yake kuna ushetani mkubwa. Na hizi taasisi zinatenda kazi kwenye maeneo mbalimbali. Taasisi hizi unaweza ukajikuta umejiunga ama umeungwa kwa kujua ama kwa kutokujua. Biblia inaongelea ushetani ni fumbo. Sema ushetani ni fumbo. Kwenye Ufunuo kuna mahali anaongea anasema wale wasioyajua mafumbo ya shetani. Kumbe ushetani ni fumbo ambalo limefumbwa usijue kinachoendelea. Fumbo anasema ni kitu usichokijua kinachoendelea, ni cha ndani, cha siri. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu mwingine yumo ndani lakini hajui kwa sababu ni fumbo, hata yeye amefumbwa. Kuna eneo fulani unazuiliwa, hauoni upande mwingine unaoendelea. Kwa hiyo unapozungumzia kujitenga na taasisi za kishetani, secret society ama community hizo, jumuiya hizo, kuna wengine wameingizwa. Nasikia watu wanasema Freemasonry. Nataka nichambue hapo kidogo, nichambue hilo eneo kwa vipengele kadha wa kadha, nitakuonyesha. Muda wangu ukinitosha, nitaelezea maeneo kama matano yanayozungumzia Freemasonry. Nitakuchambulia maeneo kama matano, alafu nitakuelezea kitengo kimoja kimoja na utendaji kazi wake. Kitengo kimoja kimoja na utendaji kazi wake. Kwanza neno lenyewe tu Freemason. Mason maana yake wajenzi, free maana yake bure ama huru. Kwenye Kiingereza neno free inaweza likatumika kama huru na neno free inaweza ikatumika kama bure. Lakini Freemason imetumika kama wajenzi huru ama wajenzi bure, yote ni sawa. Sasa wengi tumekuwa tukijua kama Freemason, lakini tusijue undani wake ni nini, lakini pia tusijue ina vitawitawi vyake kadha wa kadha. Hata kwenye Biblia ilianzia huko. Freemason ya kwenye Biblia wametajwa, imeanzia kwa mfalme mmoja anaitwa Mfalme Hiram ama mfalme wa Tiro. Mfalme Hiram ndiye alikuwa mfalme wa taifa la Tiro kipindi hicho, ambaye ndiye mfalme pekee aliyevuviwa, aliyejazwa roho ya ujenzi. Lakini naye ana historia yake. Historia hii ilianza kwa kina Kaini. Freemason ujenzi ulianzia kwa kina Kaini. Kaini baada ya kumuua ndugu yake, Biblia inasema akatoka katika uso wa Bwana. Maana yake alivyojitenga na Mungu kuna kilichoingia ndani yake. Alivyojitenga na Mungu ndio kuna vitu vikaanza ndani yake. Nikusomee, niweke msingi kidogo kwa maandiko, kwa sababu nikiongea hivi hivi bila kukoti maandiko unaweza ukasema yamekwendaje. Tabia tu yamekwenda hivyo hivyo na shetani akapigwa. Nisome Mwanzo sura ya 4 na mstari wake wa 16. Mwanzo 4:16. Imeandikwa, Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana. Akatoka mbele za uso wa Bwana. Maana yake alimwasi Bwana. Uasi ulipoanza Akaondoka na bwana mwingine, akatoka mbele za uso wa Bwana, akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni. Edeni ilikuwa hapa, akaenda kuna nchi nyingine huku mbele mbele huko, akaenda akakaa kuna nchi inaitwa Nodi. Hiyo nchi ya Nodi, mstari wa 17, Kaini akamjua mkewe. Kumbuka Biblia kipindi hicho mwanadamu wa kwanza alikuwa Adamu na Eva. Adamu na Eva wakazaa watoto wawili, Kaini na Abili. Manake dunia ikawa na watu wanne, dunia nzima wanadamu wanne. Huyu Kaini akamuua ndugu yake anaitwa Abili. Dunia nzima ikabaki wanadamu wangapi? Watatu. Kaini alivyomkosea Bwana akaondoka mbele za uso wa Bwana, akaenda kuna nchi inaitwa Nodi, akakutana na mwanamke akaoa. Alizaliwa na nani? Kumbuka wanadamu walikuwa watatu. Baada ya kutoka mbele za uso wa Bwana akakutana na mwanadamu mwingine. Huyo mwanadamu mwingine alizaliwa na nani? Jina lake alikuwa nani? Wazazi wake walikuwa kina nani? Soma Biblia yako hatua kwa hatua. Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Henoko. Sema akamzaa Henoko. Akajenga mji akauita Henoko kwa jina la mwanawe. Yaani hapo ndipo alipoanza majengo kuitwa majina. Sofia Plaza, jengo linajengwa Baraka Plaza. Jengo unaona leo hii kuna plaza ama kuna tower. Mtu anaandika jina lake, anaandika fulani fulani tower. Alianzia hapo. Kajenga mji, kajenga jengo, kaliita kwa jina la mwanae. Ujenzi ndio ukaanza hapo. Mstari wa 18. Akamzaa Iladi. Iladi akamzaa Mehuyaeli. Mehuyaeli akamzaa Methushaeli. Methushaeli akamzaa Lameki. Mstari wa 19. Lameki akajitwalia. Sema akajitwalia. Kumbe watu huwa wanajitwalia. Maana yake hawana Mungu hao. Ishu ni kujitwalia. Wenye Mungu wanaongozwa na sheria ya Mungu. Na Mungu anajitwalia. Muulize mwenzio, ulijitwalia ama uliongozwa na Mungu? Nini maana yake? Lameki akajitwalia wake wawili. Kumbe mambo ya kuoa wake wawili sio kwenye Uislamu, ni kwenye Ukristo. Hawa chimbuko lao ilikuwa ni Ukristo. Kwa sababu ni Mkristo asiye na Mungu. Mkristo asiye na Mungu anajitwalia. Kuna watu wanajitwalia. Akajitwalia wake wawili. Jina la kwanza ni Ada, yani mke wa kwanza anaitwa Ada, na jina la wa pili ni Sila. Ada akamzaa Yabali. Huyo ndiye baba yao wakaao katika hema na kufuga wanyama. Yaani Yabali, kupitia Yabali ndio kizazi cha ufugaji kikatokea hapo. Na jina la nduguye aliitwa Yubali. Huyo ndiye baba yao wapigao kinubi na filimbi. Yaani wapiga vinanda wote, wapiga matarumbeta wote, zeze, santuli. Baba yao alikuwa anaitwa Yubali. Sila naye akamzaa Tubal Kain. Tubal Kain akapewa jina la linaloendana na la babu yake, Tubal Kain, mfua kila chombo cha kukatia. Huyu yeye akaja akatengeneza vyuma, silaha za chuma zikaanza hapo, cha shaba na cha chuma. Na umbu lake Tubal Kain alikuwa Naama. Lameki akawaambia wake zake, sikieni sauti yangu, Ada na Sila, enyi wake za Lameki, sikilizeni usemi wangu, maana nimemua mtu kwa kunitia jeraha, kijana kwa kunichubua. Anaanza kuelezea maovu aliyoyafanya kwa wake zake. Kama Kaini akilipiwa kisasi mara 7, hakika Lameki atalipiwa mara 77. Naona huo uzao ukaenda, ukisoma mstari wa 25 na 26, ndio ikaenda kwenye huu ukoo wa Kaini Kwa huyu mke mwingine ndo akaja akapatikana mtu anaitwa Tiro, mfalme wa Tiro, Hiram, ambapo ndio ana roho ya ujenzi. Ujenzi ulianzia kwenye Tubal Kaini, walianza kutengeneza silaha za chuma, baadaye wakaanza ujenzi. Muda ukitosha nitakuchambulia hatua kwa hatua, twende polepole ili uelewe pale ninapotaka kukupeleka. Angalia Samueli wa pili, nikuonyeshe maandiko alafu nije kwenye uchambuzi wa hicho unachokiita Freemason, alafu nikuelezee na vipengele vyake vitatu. Unapozungumzia Freemason hauzungumzii wachawi. Watu wengi wanawaza unazungumzia wachawi, unazungumzia wanga, unazungumzia majini, unazungumzia mapepo. Hapana. Freemason unamzungumzia shetani mwenyewe mzima mzima. Shetani mwenyewe mzima mzima, maana yake unazungumzia na mamlaka au unamuongelea bosi wa hao wachawi. Angalia Samueli wa pili sura ya 5 na mstari wake wa 11. Samueli wa pili sura ya 5 na mstari wake wa 11. Kisha Hiram mfalme wa Tiro, anaitwa nani? Hiram mfalme wa Tiro akatuma wajumbe kwa Daudi, akampelekea na mielezi na maselemala. Nani? Maselemala, carpenter. Unaona hao Freemason hao. Na maselemala na waashi, nao wakamjengea Daudi nyumba. Akajua Daudi ya kwamba Bwana amemweka imara awe mfalme juu ya Israeli, na ufalme wake ameutukuza kwa ajili ya watu wake Israeli. Maana huyu Hiram yuko taifa lingine linaitwa, lakini akamwomba Daudi, akamwambia naomba nije nikujengee. Kwetu ndo kuna roho ya ujenzi. Kipindi hicho bado watu hawajui kujenga. Kwa hiyo Hiram akatuma mafundi wake, makapenta, waashi, akawatuma waende kwenye taifa la Israeli wakajenge tawa kwa ajili ya ufalme wa Daudi. Hapo ujenzi ukaanza, ndio wakaanza kujenga matawa, mapiramidi. Walipomjengea Daudi, baadaye baada ya Daudi, Suleimani akichukua ufalme, wakasema tulimjengea Daudi, tukamjengea na Suleiman. Wakatuma tena mafundi waende kwa Suleiman, wakajenga. Nitakuonyesha ndio mpaka leo hii, Freemason ndio wanaotengeneza tawala za dunia mpaka leo hii. Freemason ndio anaamua taifa fulani rais awe nani. Ni kweli tunapiga kura dunia zote. Ili kumpata rais kuna kitu kinaitwa kupiga kura. Lakini hao hao ndio huwa wanachagua tumuinue nani, tumshushe nani, tumweke nani awe kwenye utawala, tumuondoe nani asiwe kwenye utawala, tumfanyie huyo awe hivi, tumfanyie huyo awe hivi. Wenyewe ndio wanakuwa wanaamua. Ndio maana wanasema wameishika dunia. Kwa mtu ambaye ni mchambuzi, ukiingia kuchambua kwa habari ya Illuminati, watakwambia, utaona sehemu wanakwambia wamefanikiwa kuiteka dunia kwa 95%. Nilikuwa naichambua naifuatilia mpaka nikaogopa. Wanasema wamefanikiwa kuiteka dunia kwa 95%, zimebakia 5%. Nikajiuliza inamaanisha nini 95% ya dunia? Maana yake utawala wote wa dunia uko kwenye mikono yao, uchumi wa dunia uko kwenye mikono yao, siasa ya dunia ipo kwenye mikono yao, jeshi la dunia ipo kwenye mikono yao. Maana yake wameshika nguzo nne zinazosimamisha dunia au zinazosimamisha taifa. Dunia yoyote, taifa lolote, ili lionekane na nguvu, kuna nguzo nne ambazo ni nguzo ya kisiasa, Utaona taifa fulani lina nguvu kwa sababu ya siasa yake. Unasema Marekani ni taifa lenye nguvu kwa sababu siasa yake imesimama upande wa politiki. Utasema taifa fulani lina nguvu ni kwa sababu uchumi wake uko vizuri. Utasema taifa fulani lina nguvu kwa sababu jeshi lake liko vizuri, na pia nguvu ya dini. Dini ina uwezo wake wa kuitawala dunia au kuwatawala wanadamu. Kwa hiyo wameshikilia vitu vya namna hiyo. Ndio maana wanasema 95% wameiteka dunia. Lakini ukiangalia hiyo 95% utakuta kuna andiko linasema hivi, lizuialo lipo nanyi mwalijua hata litakapoondolewa. Na wenyewe wanalijua hilo andiko. Kwenye kuchambua nikakutana na mimi na hilo andiko. Wanazungumzia kinachotuzuia sisi tusiiteke dunia kwa 100% ni kanisa. Wanasema kanisa ndio limebaki na kanuru kadogo, linazuia giza lisitawale dunia. Lakini asilimia pia kubwa ya kanisa wameshikilia. Wanasema hauwezi kabisa kuwa Freemason au kujiunga na Freemason bila wewe kuwa na imani. Hicho ndio kigezo mama. Maana yake lazima uamini Mungu yupo na shetani yupo. Lazima. Hauwezi kuwa mpagani ukawa Freemason. Huwezi. Mpagani hawezi kuungwa Freemason. Kwa nini mpagani hawezi? Kwa sababu kuna siku utakayoweza kuingizwa polepole. Kuna siku utaenda kwenye sherehe yao kubwa, utaambiwa tuwe tunakutana na mkuu. Wenyewe hawana shetani ila wana mkuu. Unakuta ndio maana naogopa sana mtu anayekuita mkuu. Wenyewe wanaitana mkuu, wanaitana mtumishi, wanaitana kwa wazungu wanaitana master. Master. Huyu ndio master wetu au majesty. Huyu ndio majesty wetu. Sasa siku yake ukikutanishwa naye utaambiwa huyu ndio shetani. Duniani wanamuita shetani ndio huyu. Kwa sababu wewe ni mpagani uamini, unasema hamna, siamini kama kuna shetani. Maana yake tayari hautakuwa mwanachama mzuri. Kwa hiyo lazima uwe na imani. Ndio maana wale wenye imani ni rahisi sana kuunganishwa. Kwa sababu unaamini shetani, unaamini Mungu. Hicho ndio kigezo chao mama, ama ndio kigezo chao kikubwa cha kuungwa ama kuingia kwenye hiyo taasisi ama hiyo jumuiya. Na kuonyesha utanielewa. Kwa hiyo walivyoendelea na ujenzi, Hiram akatuma. Baadaye akaja Suleiman, wakasema tukamjengee. Kwa hiyo wakaanza kujenga kwenye tawala, kwenye tawala. Na kwa nini walikuwa wanataka kujenga kwenye tawala? Lengo lao waache logo zao. Wanakucholea ramani nzuri ya nyumba, ramani nzuri ya ikulu, ramani nzuri, lakini wanaacha logo yao. Kuna namna fulani watajenga, patakuwa na triangle. Angalia nyumba au majengo mengi ya Ulaya, angalia ya Dubai, utaona ina triangle V, pembe tatu, ambayo ndio nembo yao kubwa, inakuwa na jicho. Kama kwenye noti utaipata kwenye dola moja ya Marekani. Kwa watu walioshikashika fedha za kigeni, dola moja ya Marekani upande wa kushoto ina kitu cha triangle kama vile vitofali vipevu vimepangwa. Triangle imekaa hivi. Pale juu kwenye triangle karibia na kilele pana jicho. Pana jicho. Wanasema hili ndio jicho la shetani linaloichungulia dunia yote. Yaani kupitia ile dola ndio shetani anashikilia uchumi wa dunia yote, anaangalia uchumi wa dunia yote. Dola moja ya Marekani ambayo kwetu ni sawa sawa na shilingi 2300, 2400. Sasa ndio maana utaona hivi hela inayotawala dunia ambayo kwenye soko la dunia huwa inayumba yumba na kupanda na kushuka ni hela tatu. Kuna dola, kuna paundi ya bara la Ulaya, alafu kuna yeni ya China. Unakuta mara nyingi kama mtu anayefuatilia soko la fedha za kigeni atakwambia mara nyingi Yeni inakuwa ya kwanza, dola inaweza ikawa ya pili ama ya tatu. Mara nyingine ukikaa baada ya muda fulani, wiki au siku ngapi, dola inapanda au paundi, huwa zinacheza hizo, ndio zinapishana kwenye tatu bora. Lakini cha ajabu, ikiwa yeni, uchumi wa dunia unakuwa wa kawaida, ikiwa namba moja yeni, alafu dola ikishuka thamani yake. Miaka mingi kidogo nyuma, kama 10, 15, dola ilikuwa tuna change dola moja unapata 900 mpaka 1200, 1300. Ikaja ikapanda kwenye 2010, ikapanda mpaka dola moja ikawa 2400. Tangu 2008 na 10 hapo haijawahi kushuka chini ya shilingi 2000. Inacheza 2400, 2300, 2100 na kitu, inapanda hapo, inacheza hapo. Dola ikishuka, utasikia dunia nzima inalalamika, inasema uchumi wa dunia umekuwa mbaya. Paundi ikishuka, Ulaya ndo watalalamika, watasema uchumi wa Ulaya umekuwa mbaya. Yeni ikishuka, Asia italalamika, atasema uchumi wa Asia umekuwa mbaya. Lakini kwa nini dola ikishuka ndio mtikisiko wa kifedha ni dunia nzima? Kwa sababu ya ile jicho, kwa sababu shetani ndo amekaa pale anaichungulia dunia kupitia dola. Sisemi ile hela ni ya kishetani, hapana. Hata mimi nashika dola na ninazo dola, sisemi vile, ila najaribu kukuonyesha mfumo walioutengeneza wa kutawala uchumi wa dunia. Ndio maana hata Mungu amesema fedha na dhahabu na mali zote na vyote vijazavyo dunia ni mali yake. Shetani akajua bila kumiliki uchumi wa dunia siwezi kuitawala dunia. Shetani akajua bila kumiliki siasa ya dunia siwezi kuitawala dunia. Shetani akajua bila kumiliki jeshi siwezi kuitawala dunia. Akajua bila kumiliki dini siwezi kuitawala dunia. Ndio maana akajipenyeza kwenye hizo mihimili ama hizo nguzo ili aweze kuitawala dunia. Ndio maana sasa kuna wengi wameshikiliwa ama wamefungwa kupitia hayo maeneo, wameteswa kupitia hayo maeneo. Maana utaona leo tukipiga katika hilo eneo vitakavyokurupuka ndani yako. Leo unahangaika kiuchumi, leo unahangaika kwenye maeneo mbalimbali, ni kwa sababu hujajua umeshikiliwa wapi, ni kwa sababu hujajua umemilikiwa wapi. Na ninaposema tunampiga shetani mwenyewe, haimaanishi hakuna Freemason wachawi. Kuna wachawi wengine wameumbwa huko, wanatumia ama wanatumika, lakini pia wako Freemason. Tofauti ya wachawi walio Freemason wenyewe hawachanjani chale, hawachanjani chale. Nakuta wengine wana pete, wanavaa pete mara nyingi mikono ya kulia, wanavaa mikono ya kulia. Unakuta pete ina ishara kama ya bikali, bikali zile za kucholea kwa watu waliosoma kwenye mathematics set, unapata kwenye ile kompasi au mkebe, ile bikali imekaa hivi, pete na alama hiyo bikali, alafu ina kajicho pia. Wengine unakuta amevaa pete, lakini pete ile ina kitu fulani, glasi fulani ya rangi ya maji ya damu ya mzee. Pete ile ina kitu fulani, glasi fulani hapo ina rangi fulani ya maji ya bahari, inaitwa blue bahari. Wanakuwa na mapete ya namna hiyo, lakini sio wote wanaokuwa na pete pia. Wengine nguvu zake nazo kwenye peni, unakuta ni wavaaji wazuri, ni smart one, very smart one. Mara nyingi wanavaa vizuri sana, mara nyingi ni watu wa kupendeza sana, anavaa vizuri, unakuta ana peni, na hiyo peni inakuwa ina kito fulani pale juu kwenye peni, unakuta kachomeka kwenye suti yake ina kidude fulani, aidha cha damu ya mzee ama cha rangi ya blue bahari. Wengine wanakuwa na cheni. Utakutana na mtu sio Mkristo, ni mfanyabiashara unamuona, ama ni mwanasiasa, ama ni msanii, unajua kabisa labda sio Mkristo, ni wa dini nyingine, lakini amevaa cheni ina msalaba, lakini ukiuangalia ule msalaba umepinduliwa juu chini chini juu. Lakini pia yako madhehebu ya Kikristo wanavaa hiyo misalaba, Watumishi wa madhehebu ya Kikristo na wengine wanavaa na majoo kwenye dhehebu lake, lakini ukiuangalia msalaba wake aidha ni jumlisha kabisa. Unajua msalaba hichi kitu kilicho close huo mti wakati kinatakiwa kiwe juu zaidi, lakini wenyewe unaona msalaba wake umekaa katikati kama alama ya jumlisha. Wenyewe msalaba wake unauona umekaa chini juu juu chini. Wenyewe msalaba wake unaona una kitu cha duara katikati zinapoungana zile kitu cha duara, alafu katikati zinapokutana zile alama za msalaba kuna kishimo. Chunguza hizo cheni zao, chunguza hiyo misalaba yao, utakuta watumishi wa Mungu mbalimbali wanavaa vitu vya namna hiyo, ama wasanii ama wafanyabiashara, ni sehemu ya logo yao. Sasa kuna wengine kama ndio ulienda ukakutana naye huyo mtu ukashiriki ibada au misa au whatever you can call, maana yake unajikuta umeunganishwa pasipo wewe mwenyewe kujua, umeingizwa pasipo wewe kujua. Ulipoenda kushiriki misa hapo, ibada hapo, ulipoenda kwenye hilo eneo unajikuta unaungamanishwa. Tangia siku hiyo kuna vitu vimechomolewa. Tangia siku hiyo umekuwa connected na utawala wake, umekuwa kwenye chain yake, kwa sababu na wao wenyewe ili waongezwe nguvu, ili apewe cheo na apate vitu fulani fulani kule, anaangaliwa ni idadi gani ya watu waliowasajili kupitia yeye. Ndio unaweza kumkuta msanii mmoja nyuma yake ameunganisha watu wengi. Nitakuonyesha wengine wameunganishwa kupitia nyimbo wanazotizama. Akitizama nyimbo, zile nyimbo zinakuwa zimevuviwa. Akitizama horror movie, movie mnaita za mazombi, movie mnaita za vampire, movie za mavitu ya kutishatisha. Kuna mtu mwingine ulikuwa unaangalia movie, unashangaa unaangalia movie, ile movie, kwenye movie kule mtu kapiga mshale. Eti cha ajabu ule mshale umetoka kwenye movie hadi wewe umesikia umemchoma yule mtu mahali fulani kifuani, na wewe ukasikia kama umekuchoma. Hujasikia, umechomwa kabisa. Kwa sababu ile movie imenuizwa na wengi imewapata hiyo hapo hapo. Alikuwa anaangalia kile kilichorushwa kule kikamuingia, ama limdude limtu la ajabu kule, anashangaa limeruka hapo, anahisi kama limemrukia yeye, mwili ukasisimka tayari. Wana mamuvi yao ya namna hiyo. Sasa wengi wameungamanishwa kupitia pia movie. Baada ya kuangalia movie ukashangaa, yani kitu kilichotokea kule hadi wewe ukasisimka. Kama amerushwa mshale au amerushwa nini, unahisi kabisa kakurukia wewe yule kiumbe. Ni kiumbe la ajabu ajabu, mbona limeruka limemrukia mtu? Alafu unahisi mbona kama limenirukia mimi? Sio kama. Ondoa neno kama uone limebaki neno gani. Futa hilo neno kama. Tumesema kama limenirukia mimi. Amen, amen. Majeshi, majeshi. Futa neno kama uone imebaki kitu gani. Maana yake limo. Sasa huyo mtu anakuwa ameungamanishwa mule. Ameingizwa mule. Maana yake aliyemuunga ni huyo mwenye hiyo movie. Ilikuwa siku ya Jumanne nyumbani, nilikuwa nawaelezea vitu ambavyo Mungu alikuwa amenionyesha usiku kwenye maono. Nilikuwa naomba Mungu akaanza kunionyesha watumishi wa Mungu mbalimbali na wanasiasa na watu wengine mbalimbali maarufu. Na nikamwambia kuna watu wengi nimewaona, wengine nimewahi kuwahudumia hivi, na wengine naishi nao nyumbani kwangu, kwamba huyu kaungamanishwa hivi, huyu kaunganishwa hivi. Palikuwa na kizaazaa pale nyumbani mpaka nikagairi. Mimi nawaelezea, sijaanza kuomba wala sijaongoza ukiri, lakini shida iliyotokea mpaka nikawaambia waliokuwa kuna Mama Hamida wanakumbuka. Nikamwambia namna hii siwezi kuomba. Yaani karibia wote walilipuka wakaanza kuongea. Cha ajabu akaongea mpaka yule namba ngapi sio anamuita, sio namba 1 sio namba 2 kwa cheo chake. Namba 1 akaongea ndani ya mtu ambaye huwezi kumtegemea. Unajiuliza kakutana naye wapi? Wamejuana naye vipi? Mbona huyu yuko mbali na huyu mbali? Kuna namna ya vitu fulani anafanya ukaungamanishwa naye. Unaweza ukashangaa amepigwa, unaombewa, ama kuna mwingine anaota anakutana na mheshimiwa waziri wa Uingereza. Eti mbona mimi namuota sana mheshimiwa waziri wa Uingereza? Mbona mimi namuota sana mheshimiwa waziri wa Israeli?
Mbona mimi namuota ndio nakaa naye namuelekeza, ndio nambebea document zake, nambebea faili zake. Unajiuliza mbona mimi hata sijawahi kusafiri. Mbaya zaidi sijui hata hicho kizungu chenyewe sikijui. Unajiuliza wapi na wapi? Maana yake kuna siku ulikuwa unaangalia yeye alikuwa kwenye vitu vyake. Nikaona kitu fulani pia niogopesha. Ilikuwa kama una nafasi ingia kwenye mtandao andika devil worshipper au satanic worshipper. Kwa Kiingereza andika hilo neno utaona devil ya D E V I L, worshipper ya kuabudu, W O R S H I P P E R. Utaona taasisi za kidini viongozi wake wakubwa ndio devil worshipper namba 1, ambao watu wapo pia hapa unawaona wanaabudu kule. Wewe unamwona anaweza akasimama akaabudisha, kumbe naye ni devil worshipper. Mchana anaabudisha kwenye dini hiyo unayoiona, kwenye dhehebu unayoiona, au anaweza akaja hata hapa ukamwona anaimba vizuri, anaabudisha vizuri, kumbe ni devil worshipper. Na leo nitawakamata na kuwatibua kwa jina la Yesu. Amekamata, anakamatwa. Yaani usiku anaabudu kule, mchana yupo hapa. Lakini pia mna mwingine unamuona ni yeye anayeabudisha, lakini ndani liko lingine linaloabudisha. Google hapo utaona. Utaona kumbe ndio maana wakiimba wanaimba hivi. Ni kabisa utamwona kama unamwimbia Mungu, lakini sio, ni devil worshipper. Weka nafasi yako, andika hilo neno. Google hilo neno devil worshipper. Utaona dini na dhehebu mbalimbali zinatokea hapo. Dini na dhehebu mbalimbali zinatokea hapo. Wanaomwabudu, nyimbo zao wanazomwimbia, yamkini na wewe unaziimbaga. Utashangaa. Wanaimba vizuri, wanaabudu vizuri, wanapata ala za muziki vizuri, lakini devil worshipper. Wanamwabudu shetani. Amin, amin. Kwa hiyo wanajipenyeza kwa staili hiyo ili kuitawala dunia. Wanajua lizuialo lipo. Kwa hiyo wanapambana waizime hiyo nuru iliyobakia ya 5%. Ndio maana sasa hivi wanaingia kwa kasi kubwa mno kwenye makanisa. Wanapambana sana kuwateka watumishi wa Mungu. Hadi watumishi wa Mungu sio watarajia, utakuta wametekwa. Google member of Africa, labda Google wa Illuminati itakuonyesha hizi tawala. Unaweza ukaenda Freemason ukasema member wa Freemason Tanzania, utakuta kuna mbona fulani hayupo, tunasikia yupo, kumbe yeye hayupo Freemason, yupo Illuminati. Unaweza ukaingia Illuminati ukamkosa, kumbe yuko Skull and Bones. Taasisi zimegawanyika. Ndio nimekwambia nitakuonyesha zote ili ukigoogle ukiingia member utaona mmoja mmoja. Utawakuta watu ambao hukuwatarajia. Sasa nikutajie, nataka uingie mwenyewe ili uone. Wenzetu wale wanaandika kila kitu mtandaoni. Wazungu mpaka uchawi wao wanauandika mtandaoni. Wanajiandika, ni wazi, mnaingia wala hamna password useme nitasomaje. Wewe ukiandika tu wanakuonyesha data zote. Wanakuonyesha kila kitu. Wanakuonyesha siku live. Ama ukiingia kwenye YouTube yangu unakuta mahubiri kule, na wenyewe utakuta ibada zao. Mpaka za kunywa damu utakuta. Nilikuwa naangalia, nikaangalia kana naangalia na sadaka zao. Naendelea kufuatilia kwa ukaribu nione. Nimeona vitu vitatu ambavyo vimenishangaza. Siku zao kubwa sana za kutoa kafara ni siku tatu: Jumanne, Alhamisi na usiku wa kuamkia Pasaka. Jumanne, Alhamisi na usiku wa kuamkia Pasaka. Lakini pia wanaitumia sana tarehe 11 na tarehe 18. Ndio siku zao za kafara kubwa kubwa. Kwa nini tarehe 18? 6 ukijumlisha 6 ukijumlisha 6 ni 666. Yaani ile 6 jumlisha 6 jumlisha 6 unapata 18. Ndio namba ya mpinga Kristo iliyoandikwa kwenye Ufunuo sura ya 13 Na mstari wake wa mwisho mwisho, ambayo wewe unaona ni 6 jumlisha 6 jumlisha 6, wanazitoa zile jumlisha ni 666. Hiyo 11 ndio ile ishara yao ya kuonyesha vidole. Na kuna majengo ambao wanajenga, unaona jengo tunaita pacha, jengo pacha, kumbe sio pacha, ni 11. Unaona magorofa tawa zimejengwa pacha, labda kama BOT ya Dar es Salaam, gorofa pacha zile zimejengwa gorofa mbili hivi, hapo chini kuna gorofa limeishia chini kabisa kama la gorofa mbili hivi, yenyewe yale marefu ya gorofa kama 30 ni 11. Bungo Plaza 11, na magorofa mengine mengine yanawekwa pacha, ndio ishara zao. Nyakati wa pili sura ya pili. Nyakati wa pili sura ya pili, nisome mstari wa 3. Nyakati wa pili sura ya pili na mstari wake wa 3. Imeandikwa, Suleiman akatuma watu kwa Hiramu. Kwa nani? Mfalme wa Tiro, akisema, kama ulivyomtendea baba yangu Daudi na kumletea mielezi ajijengee nyumba ya kukaa, unitendee na mimi. Angalia, najenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wangu, ili kumfanyia wakfu ya kufukizia mbele zake fukizo la manukato na ya mkate na ya onyesho daima na ya sadaka ya kuteketezwa. Akaelezea hapo Suleiman. Kwa Suleiman naye anaagiza wajenzi watoke Tiro. Maana yake dunia kipindi hicho wajenzi walikuwa wanatokea Tiro, na kuonyesha hao wajenzi walipokuwa wanatokea. Hii ilikuwa kwenye karne ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nilikuwa nasoma hapo naangalia na maandiko haya, matukio yote yametokea karne ya kwanza mpaka ya sita kwenye habari ya wajenzi. Ilipofika kwenye karne ya sita, nitakuonyesha baadaye na miaka. Kwenye karne ya sita mwaka kama wa 70, wakaona wajenzi, huyu Suleiman kipindi anakuja yeye, yule mfalme mwenyewe alikuwa kama ametoka madarakani. Akasema, kwani hakuna watoto waliozaliwa na mfalme wa Tiro? Kwa nini alitaka watoto waliozaliwa na mfalme wa Tiro? Kwa sababu alijua roho ya ufundi wa baba yao imo ndani yao. Baba anazaa sawa sawa na yeye alivyo. Akataka. Sasa hawa wajenzi baada ya muda fulani wakaona dunia inazidi kujaa, dunia inazidi kujaa, wakaanzisha sasa ndio chama chao. Wakasema tuwe na umoja wetu ambao huo umoja utatupelekea tufahamiane, tusaidiane, tupeane kazi na tenda mbalimbali. Ndio maana watu wengi wanaounganishwa Freemason leo wanasema ni chama cha wafanyabiashara. Hiyo ndio ilikuwa slogan yao mama. Leo hii watu wengi walio Freemason wanakuambia hakuna. Watu wanaongea Freemason kwa sababu hawajui. Freemason ni chama cha wafanyabiashara, na hata ukianza kujiunga wanakuambia hivyo hivyo ni chama au taasisi, secret society ama jumuiya ya kusaidiana wafanyabiashara. Ukianza kujiunga wanakuambia hivyo. Ukienda unajiunga kule, sio kwamba unajiunga hivi hivi. Ninaposema kujiunga, sisemi haya matangazo yanayowekewa kwenye nguzo kwamba kujiunga Freemason bure, namba hizo. Ule ni umbea na utapeli. Hakuna kitu cha namna ile. Si message unaforwardiwa unaambiwa kujiunga Freemason, ni umbea. Si unakuta kwenye mitandao unasema sijui kujiunga Freemason, piga namba hizi, ni umbea. Freemason inajiunga kwa namna mbili. Namna ya kwanza, lazima uwe na mtu ambaye ni Freemason. Yaani kuna mtu ambaye ulikuwa unamjua alikuwa wa kawaida, baada ya muda unashangaa maisha yake yameinuka, anaanza kusafiri kwenda mataifa mbalimbali, au anakuwa mfanyabiashara mzuri, au anakuwa ana nguvu kwenye siasa, au unashangaa jeshini anapata kibali, anaanza kupanda vyeo jeshini na anaenda sehemu mbalimbali kule jeshini, sababu kuna wanajeshi wa mataifa mbalimbali ni Freemason. Au anakuwa kiongozi wa dini, Mungu anamtumia kwenye kufanya miujiza, Mungu wao wao anaitwa Master, anaitwa Majesty. Anamtumia hivi, kanisa linakuwa kubwa. Lakini unajiuliza mbona huyu mtu ghafla namna ile? Kumbe alikuwa hivyo. Kwa hiyo ukianza kumuuliza anakuambia sisi tuna sehemu huwa tunakutana, tuna umoja wetu. Unajiuliza umoja gani ule? Anakuambia tuna umoja wetu. Atakualika siku ya kwanza, anakuambia unataka nikusaidia, anakualika. Kuna sherehe utaenda ya kawaida kawaida tu, lakini sherehe zao zinafanyika kwenye mahoteli makubwa. Unashangaa nenda akakuingia, akaingia gharama, akakusafirisha mkaenda Tanga, mkaenda Mwanza, mkaenda Dar. Unashangaa mnaenda kwenye hoteli kubwa, unajiuliza vipi? Anakufanyia shopping nzuri, unavaa vizuri. Unaenda kwenye sherehe unakuta siku ni kweli unakutana na watu maarufu maarufu kule. Unajiuliza aisee, aisee, aisee. Wewe ndio umeunganishwa humo. Atakupeleka mara ya kwanza utakunywa vinywaji vyao. Kumbe vile vinywaji vimenuizwa. Tangu ulipokunywa kinywaji chao au chakula chao, tayari ulikuwa umeshasajiliwa ila hujijui. Utaenda mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, wanakuweka wapi? Baada ya hapo unaanza kujiona unapigiwa simu hata na yule ambaye sio rafiki yako. Unahitajika mahali fulani, kuna tukio hili, kuna sherehe hii. Kwa hiyo huyo unaona Hiram naye alienda hivi. Kwa hiyo unaweza ukaunganisha kwa staili hiyo ama staili hiyo nyingine, hiyo ndio ya kukutanishwa na mtu. Anakuja mtu kama ni binti, kama ni kijana. Nakumbuka siku moja niliwahi kufundisha hapa, nikamwambia mtu anaweza akawekewa vivutio. Nakumbuka kwenye mkesha nilifundisha hivyo, na kwenye ibada hapa nikafundisha. Yaani anawekewa vitu, ni mtu anakuwa amemwandaa agent wao, wakala wao, ambao kuna vitu ndani yake vya kishetani. Anakuwa anawatafuta watu fulani fulani ili afanye nao zinaa. Akifanya nao zinaa ndio kuunganishwa kwa staili hiyo. Unaingizwa kwa staili hiyo. Unamkuta kijana mmoja yuko very smart, yuko vizuri, ama binti unamkuta yuko vizuri, lakini unashangaa mimi sina hiyo kitu, mbona nikikutana na huyu huwa anashawishika kuwa naye? Kumbe kawekewa vitu fulani ambavyo vinaleta attraction. Utake usitake utavutwa. Labda uwe na Yesu wa kutosha. Sema Yesu wa kutosha. Sio yule Yesu wa kubabaisha. Kuna watu wana Yesu wa kubabaisha. Uwe na Yesu wa kutosha. Bila kuwa na Yesu wa kutosha, kijana wangu umeliwa. Bila kuwa na Yesu wa kutosha, binti yangu umeliwa. Wengi wametafuniwa hapo. Wengi wamemalizwa hapo. Huyo mtu, huyo binti anaweza kawa amewekewa hivyo vitu, lakini kuna watu wanakuwa na target. Kuna mwingine ana target watumishi wa Mungu tu. Anatafuta watu ambao wako moto ili awazime. Akikutana na yeye kamaliza. Ukimwona kama kijana alikuwa moto, leo hii akitaka kuomba ni kama ile trekta iliyoharibika exhaust. Trekta yenyewe haina starter, ikienda inazima. Ndio unamsikia zamani alikuwa akinena kwa lugha anachemka. Lakini leo akianza kuomba miayo ni inatangulia mingi kuliko maandiko yanayotoka kinywani mwake. Akienda kijana anamtimua. Kijana akimapproach anamkimbiza. Tena anaweza akamlopokea akamsema vibaya. Awe approached na mume wa mtu sasa. Unakuta kaeka pose nzuri. Kwa sababu yeye ndo kalengwa. Yeye atafute waume za watu aharibu ndoa. Hana wengine. Ukimkuta kijana na yeye ni wake za watu. Yeye kijana macho yake yapo kwenye wake za watu. Hataki mabinti. Unajiuliza wewe ni nani aliyekuloga? Najua watu waliomloga ni Freemason. Hivyo ana target yake. Mwingine ni watu wa aina fulani fulani. Sasa tumwangalie huyu mfalme wa Tiro. Sema mfalme wa Tiro. Hiramu. Umeona? Hapo tumeona Daudi kajengewa jengo na mfalme wa Tiro. Ndio utaona majengo mengi ya ikulu mbalimbali. Ukichunguza majengo karibia yote duniani ya ikulu mbalimbali yana logo yao. Ukichunguza matempo, cathedral, nyumba za ibada mbalimbali zina mfanano fulani, zina kidungu fulani juu. Unakuta jengo linaenda juu lina V. Lina V. Ile V ndio ile Kwenye dola, kwa sababu wenyewe ndio walikuwa wajenzi. Walivyoanza walikuwa wanajenga vitu viwili, wanajenga ikulu, wanajenga nyumba za ibada, walikuwa hawataki ingine. Ndio walipojiunga kwenye ile karne ya sita, wakasema tuanzishe chama chetu cha wajenzi, lakini walikuwa ni wajenzi wa kujitolea. Wajenzi wa kujitolea ndio wakaitwa Freemasonry, yani wajenzi wa bure. Anasafiri kutoka Ugiriki anaenda mpaka Canada, anaenda mpaka Amerika, Brazil, anaenda mpaka Venezuela, lakini anajenga bure. Maana yake alikuwa kuna vitu yeye anaangalia vile anavyoviacha, wajenzi huru. Hapo ndio ilipotokea neno Freemasonry. Sema Freemasonry. Hebu tuangalie Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya 9. Nisome mstari wake wa 11. Basi Hiramu mfalme wa Tiro alikuwa amemletea Suleiman mielezi na miberoshi baada ya kuombwa, na dhahabu sawasawa na haja zake zote. Ndipo mfalme Suleimani akampa Hiramu miji 20 ya nchi ya Galilaya. Baada ya kuletewa bure kwa ajili ya ujenzi, naye akagawa miji. Maana ile miji ikawa chini ya mfalme wa Tiro. Ulize mwenzio, uligawa nini baada ya kuletewa bure? Ndio wanaogopa sana cha bure. Bure ugharimu. Eti misaada yetu ni ya bure, hakuna cha bure. Akipo. Alipoletewa bure akagawa miji 20 ya Galilaya. Maana yake ile miji ilikuwa ndani ya nchi nyingine, lakini ina utawala wa Freemason. Miji 20 ya Galilaya yakaanza kujengwa matempo, mapiramidi yakaanza kujengwa kwenye ile miji 20. Kwa hiyo dunia nzima ikaanza kuangalia miji ya Galilaya. Ikiangalia miji ya Galilaya imejengeka. Kwa hiyo dunia ikaanza kujenga majengo yao kwa kuiga mfano wa kule. Wanaangalia wanasema, "Ise, na nijenge jengo fulani kama la Galilaya. Nijenge jengo fulani kama la eneo fulani." Wakaanza kujenga. Kwa hiyo yule aliwekeza kwenye miji ya Galilaya, Hiramu mfalme wa Tiro, ndio ujenzi ukaanza kusambaa dunia nzima, kwa sababu wakawa wanaona wamejenga hivi, wamejenga hivi, wamejenga hivi, wakawa wanafuatilia. Angalia Ezekieli 28. Tumwangalie sasa huyu mfalme wa Tiro alikuwa nani? Sije nikanaongea usijue ukasema sasa mbona hapa anazungumziwa Hiramu. Ngoja tuangalie Ezekieli sura ya 28, nianzie mstari wa kwanza. Ezekieli 28 nianzie mstari wa kwanza. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, mwambie mkuu wa Tiro. Amwambie nani? Mwambie ndio Hiramu. Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa moyo wako umeinuka. Maana mfalme wa Tiro moyo wako umefanyaje? Nawe umesema mimi ni Mungu. Mfalme wa Tiro akasemaje? Yaani anajiita yeye ndio Mungu. Ehe. Nami nimeketi katika kiti cha Mungu. Yaani akaanza kujitangaza yeye ndio ameketi kwenye kiti cha Mungu. Ogopa hiyo. Kati ya bahari. Kiti cha Mungu kipo katikati ya bahari jamani. Kuna kitabu cha dini fulani kinazungumzia kitabu cha huyo Mungu wao kipo, kiti chake cha enzi kipo katikati ya bahari. Kinaongea wazi kabisa. Siku nilikuwa nasoma hicho kitabu, nilikuwa napitia pitia, nikakutana na hilo neno nikaogopa. Kabla kumbe Mungu wao ni mfalme wa Tiro kati ya bahari. Lakini huu mwanadamu wala si Mungu. Ni mwanadamu wala si Mungu. Ujapokuwa umeweka moyo wako Moyo wa Mungu. Naona moyo wake akaufanya kama wa Mungu. Mstari wa 3. Tazama, una hekima kuliko Danieli. Ndicho Danieli ndo alikuwa anaheshimika na hekima. Hapana neno la siri watu wawezalo kukuficha. Kwa nini Danieli anaambiwa hakuna neno la siri ambalo anaweza akafichwa? Kwa sababu Danieli roho ya miungu ilikuwa inakaa ndani yake. Kwa hekima yako na kwa fahamu zako umejipatia utajiri. Unaona, alitumia hekima na fahamu akajipatia utajiri. Nawe umepata dhahabu na fedha katika hazina zako. Unaona, maana yake anashikilia dhahabu, anashikilia fedha katika hazina yake. Kwa hekima yako nyingi na kwa biashara yako. Unaona, wakaja wafanya biashara hapa. Umeongeza utajiri wako na moyo wako umeinuka kwa sababu ya utajiri wako. Basi kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa umeweka moyo wako kama moyo wa Mungu, basi tazama, nitaleta wageni juu yako, watu wa mataifa wenye kutisha, nao watafuta panga zao juu ya uzuri wa hekima yako, nao watautia uchafu mwangaza wako. Watakushusha hata shimoni, nawe utakufa kifo chao waliouawa kati ya bahari. Je, utazidi kusema mbele yake huyo akuwae, mimi ni Mungu? Lakini u mwanadamu wala si Mungu, mkononi mwake akutiaye jeraha. Utakufa kifo cha hao wasiotahiriwa kwa mikono ya wageni, kwa maana mimi nimenena neno hili, asema Bwana Mungu. Tena neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri, ulikuwa ndani ya Edeni. Anamwambia ulikuwa ndani ya Edeni, alikuwa. Pigia mstari hilo neno, ulikuwa ndani ya Edeni. Aliyekuwa ndani ya Edeni, aliyeachwa ni shetani, yule joka. Joka ndo alikuwa ndani ya Edeni. Adamu na Eva walitolewa Edeni, aliyebakia ni joka. Yule aliyekuwa kwenye bustani ya Mungu leo hii ndio mfalme, leo hii ndio mtawala. Mungu anamwambia wewe ulikuwa kwenye Edeni, anamwambia wewe ulikuwa kerubi afunikae. Lakini watu wakimwangalia nje wanamuona, mheshimiwa mfalme. Leo hii tungesema mheshimiwa rais. Lakini kumbe wenye macho ya rohoni wakiangalia hawamuoni mwanadamu, anamuona kerubi ndio limo ndani yake. Mwangalie mwenzie, muulize ndani yako yumo nani? Ijumaa kwenye mkesha tulijifunza roho za miungu. Roho ya miungu inaweza ikakaa ndani yako. Ndio maana Danieli akawa bora, akawa mkuu, akawa mtawala, kwa sababu ya ile roho ya miungu akapata ukuu wa wilaya. Akina Belteshaza wamechaguliwa kuwa wakuu kwa sababu ya ile roho iliyo ndani yake. Kumbe mtu mwingine unaona anaweza akachaguliwa, akateuliwa, akawa mheshimiwa fulani, mahali fulani, taifa fulani, kwa sababu ya ile roho ya miungu iliyo ndani yake. Ndio nikamwambia nitakuonyesha kuna wengine wanapata uongozi, wanapata utawala, wanapata vyeo kwa sababu ya roho ya miungu iliyo ndani yao. Wakina Belteshaza wakapewa ukuu wa wilaya. Amekuwa mkuu wa wilaya kwa sababu ya roho ya miungu. Amekuwa mkuu wa waganga kwa sababu ya roho ya miungu. Kumbe hadi uwe mkuu, kuna roho fulani imo ndani yako. Ili upate cheo, kuna roho fulani inakaa ndani yako. Ukisikia mtu amekuwa mkuu wa wachawi, mkuu wa waganga, mkuu wa hichi, mkuu wa hichi, maana yake kuna roho fulani ya utawala imo ndani, ambayo sio roho ya kawaida, sio roho ndogo. Amin, amin. Hapa kwenye mstari wa 14 anasema ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye. Wakiangalia wanaona Ni mheshimiwa mfalme. Wakiangalia wanaona ni mheshimiwa rais. Wakiangalia wanaona ni mheshimiwa baba paroko, ni mheshimiwa shemasi, mzee wa kanisa, ni mheshimiwa baba askofu, ni mheshimiwa fulani. Kumbe ndani yake kuna roho nyingine inayotawala. Ndio Freemason iko vile. Yaani shetani mwingine anatoka kuzimu, anakaa ndani ya mwanadamu. Yule mwanadamu akawa amechomolewa, anaishi yeye ndani ya mwanadamu, anatawala. Kuna nchi mojawapo ya Afrika, aliwahi kutokea kiongozi rais ambaye tangu kuzaliwa kwake hajawahi kuwa mwanadamu. Nchi mojawapo ya Afrika, tangu kuzaliwa kwake, noti hayo maneno, nchi mojawapo ya Afrika, tangu kuzaliwa kwake hajawahi kuwa mwanadamu, akatawala yeye. Manake ilitawaliwa na Lucifer, alikuwa ndani yake kwenye mambo fulani fulani ya kidini, mambo fulani fulani ya kiuchumi, mambo fulani fulani ya nchi, ndio anapenetrate, ndio anapenya hivi, anaingiza ule mfumo, ndio na tayari. Kwa hiyo kuna vitu vya kupambana. Huu utawala sio utawala wa kawaida uliokuwa unaonyeshwa hapa kwenye Ezekieli. Wenyewe walikuwa wanamuona mfalme wa Tiro, lakini Mungu akiangalia anasema jamani, semeni naye, semeni na Hilamu. Huko kwa Hilamu ndo pametokea wajenzi, ndio ikaanza hiyo Freemason, wajenzi huu. Sasa kama mjenzi ni shetani, anajenga nini? Ndio maana Mungu yeye aliumba dunia, shetani ndio mjenzi wa dunia. Ndio maana system ya dunia ameijenga yeye, mfumo wa dunia ameujenga yeye, ameweka hivi. Mungu ameumba, shetani amejenga. Kuna tofauti ya kuumba na kujenga. Amen, amen. Amen, amen. Kwa hiyo unaona hapo anasema wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye. Alikuwa na uwezo wa kufunika, ana mafuta hayo. Maana yake ana uwezesho. Neno mafuta ni uwezesho, anointing one. Amewezeshwa. Nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Unaona? Anaelezea hapo. Mstari wa 15 anasema ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Ili neno la kuogopa sana. Kumbe kuna wengine walikuwa wakamilifu tangu wanaanza kumtumikia. Yaani kipindi ogopa, ukiona kipindi unaanza kumtumikia Mungu na hofu kubwa ya Mungu, ni mkamilifu nini, ukiona uovu umeingia, kwisha habari. Anasema ulikuwa mkamilifu tangu kuumbwa kwako, lakini uovu ulipoanza kuonekana, na nikwambia watu wengi wamesajiliwa, wameingizwa pasipo wao kujijua. Lakini jinoti wewe, hofu yako ya Mungu ya kwanza na ya sasa hivi ikoje? Lakini leo hii ukitenda dhambi unaona kawaida, ukifanya maovu unaona kawaida, hata ukitaka kutubu unatubu tu kawaida, kwa sababu unajua andiko imeandikwa, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Unaongea tu sababu ni andiko. Unajua imeandikwa tu, kama magharibi ilivyo mbali na mashariki, ndivyo atakavyozitenga dhambi zangu mbali na. Unajua kwa sababu ni andiko. Unasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatuponya na kutusamehe maovu yetu yote, kwa sababu ni andiko. Lakini hautubu kutokea ndani. Maana yake kwako dhambi imekuwa ni kawaida. Kwako dhambi imekuwa sehemu ya maisha. Ukijiona dhambi imekuwa sehemu ya maisha, umeliwa na Freemason. Anasema tangu uovu ulipoonekana ndani yako, maana yake ulikuwa mkamilifu, wakaanza kukupandia chembe chembe fulani, tabia fulani. Wewe yule unatenda dhambi leo, ukirudi unatubu tu kawaida, huko unapiga story unatubu, kesho unarudia tena, tayari.
Anasema ulikuwa mkamilifu mwanzoni, ulikuwa vizuri, sasa hivi ukoje? Unajijua wewe, sitaki unijibu, ila mwenyewe unajijua sasa hivi ukoje. Ulivyoanza wokovu wako wa mwanzo na wa sasa hivi unajijua. Hofu yako ya Mungu ya mwanzo na sasa hivi unajijua. Ndio utajijua upo Freemason au haupo. Huyo huyo utajiuliza baada ya uovu kuingia na vile vitu vya anakupandikizia, unashangaa kama anataka fulani wa ulevi, unajikuta unakunywa pombe, unapata sana ofa za pombe, hela za pombe utazipata. Kama amekuwekea sinaa, unashangaa kama ni kijana mabinti wanakukimbilia. Unajiuliza hivi imekuwaje sasa hivi mabinti wamekuwa rahisi sana kwangu? Imekuwaje mbona vijana sasa hivi wananipata sana? Tangu uovu ulipoonekana ndani yako, akutengeneza ukawa mfumo huo. Guse uliye naye apunguze bega, mwambie umewekewa nini? Anajua alichowekewa. Tangu uovu ulipoonekana ndani yako, kuna vitu alikuwekea, kuna vitu alikupandia. Hivyo vitu ndio vinarahisisha wewe ukawa mtendakazi wa shetani kwa urahisi. Amina, amina. Sema leo, kila walichoniwekea, kila walichonipandia cha namna yoyote, leo ninaenda kukiharibu. Leo ninaenda kuking'oa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.